Pale nasema nikamwone nani pale?
Eh?
Nikamwone nani pale anasema.
Asante sana, asante sana. Kwenye raundi hii bao la kwanza kabisa hapa tayari mchezaji mmoja ametanguliza mguu wa upande wa kulia ndani kuashiria kawasha taa ya kijani. Mchezaji mmoja tayari ameshakubali kipigo cha goli moja na sasa wako katika mechi ya pili, hatimaye kupata mshindi kwenye bao hilo. Mshindi wa mchezo huu kwenye raundi hii, mshindi wa mchezo huu kwenye raundi hii anaitwa Jumane Kagoma. Asante sana, asante sana. Mchezo mzuri, utulivu ni wa hali ya juu, mashabiki wanaenjoy, aishi mpaka ishe. Hayawi hayawi leo yatakuwa. Tunataka kushuhudia mshindi wa kwanza kabisa ambaye atatwaa kitita kilichoandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia, ambapo mshindi wa kwanza wa mashindano haya atachukua jumla ya Tanzania shilingi 200,000. 200,000. Mshindi wa pili atatoka na kitita cha shilingi 100,000. Lakini na mshindi wa tatu yeye atapewa kiasi kidogo kwa ajili ya nauli ya bajaji ambayo ni shilingi 50,000. Burudani kabisa, tunacheza kwa faida. Na wewe ambaye hukuja kushiriki mara hii, mashindano yakiandaliwa tena, njoo ushiriki. Mchezo wetu ni mchezo wa wazi, hauna kupanga matokeo. Mshindi anashinda kutokana na jitihada zake. Asante sana.
Kamanda, kamanda. Tangu enzi za mababu. Uvumi umetokea
Washamaliza. Washamaliza
hapa duniani
moja.
Mola
Anaingia yeye
Cheza mchezo wake moja kwa moja. Mchezo huyu, mchezaji huyu atakuwa ameingia hatua ya robo fainali bila kupingwa. Kanuni, sheria za mashindano yetu ziko wazi. Taarifa vinachukua matukio, vinachukua matangazo ili kuheshimisha mchezo huu wa bao. Asante sana, asante sana. Kwenye bao la pili, mechi ya kwanza imeisha, ambapo mshindi huyu amepatikana kwa ushindi wa goli moja, bado anasubiri raundi ya pili. Jina lako mshindi, jina lako nani? Omari Bushiri. Omari Bushiri huyu ametoka na ushindi wa goli moja, bado mchezo wa pili ambao utamtangaza yeye kuwa mshindi katika raundi hiyo. Asante. Asante sana. Wametangulia kwa goli moja. Ndugu zangu ambao mmepaki vyombo vya moto hapo nyuma, tafadhali visogezeni kwa pembeni kule kidogo. Mtu akirudi reverse anajikwaa chombo, sio utaratibu mzuri. Uwanja wetu ni mkubwa. Wekeni vyombo katika mazingira mazuri. Mchezo wa wazi, mchezo unaozingatia sheria, kanuni zote ziko wazi, waamuzi bora kabisa, hatimaye atapatikana mshindi aliye wa kweli. Asante.
Ajua mabao. Tutu Magufuli. Ajua mabao. Ashapeleka moja. Ashapeleka.
Asante sana, asante sana. Mechi hii ni mechi ngumu.
Tulisema raundi hii sio ya kitoto. Hatimaye bao la kwanza ambalo tayari wachezaji hawa walishamaliza, bao la pili ameshinda mwingine mtu wa pili, kwa hiyo wametoka sare. Tunakwenda kucheza mchezo mmoja ambao unampata bingwa. Haya, mechi nzuri, matokeo mazuri, mechi za kibabe. Hatimaye mchezaji huyu ametangulia kwa goli moja. Jina lako?
Naitwa Othman Muhammad
Othman Mohamed ametangulia kwa bao moja. Timu nani wewe?
Mchekwa.
Asante sana, timu Chekwa. Timu Chekwa. Haya, maendeleo ni mazuri, matokeo ni mazuri, mechi inaendelea, mechi ngumu. Asante, asante, asante jamani, mechi ni ngumu, mtanange ni wa kukata na shoka. Hatimaye mechi hii pia imetoka sare, imetoka sare. Kwa hiyo bado unatakiwa kucheza mchezo mmoja. Mzee Kingumba kakataa uonevu, mkubwa dawa, wenyewe vijana wanasema kachomoa. Asante, asante, asante. Sasa hivi inakwenda mechi ya mwisho. Kumbuka kwamba wachezaji hao wakitoshana sare, lazima kuchezwa mchezo mmoja ili apatikane bingwa mmoja atakayekwenda katika hatua ya robo fainali. Mchekecho huu unakwenda kutafuta wachezaji ambao wanaingia hatua ya robo fainali. Asante sana, asante sana. Mwamuzi ananikumbusha kwamba mechi imeisha. Haya, mshindi, jina lako?
Chaku.
Nani?
Chaku.
Chaku, Chaku. Haya, Chaku ametangulia kwa mguu mmoja mechi ya kwanza. Mechi inaendelea. Mechi inaendelea. Mechi ngumu. Wanaume hawa jana walijiandaa. Walijiandaa vizuri. Haya, tunaomba majina yako matatu.
Naitwa Athman Mohamed Mzee.
Asante sana. Unaizungumziaje mechi mpaka umeingia hatua ya robo finali?
Yaani najisikia aibu sana.
Unajisikia aibu?
Sijapata upinzani.
Asante sana.
Wapo watu nawataka wananikimbia kwa nini? Au niruhusiwe chague mwenyewe?
Asante, asante, asante. Hizo ni mbwembwe. Anasema yeye kuna watu wanawahitaji. Naam. Kaka, unazungumziaje mchezo ulikuwa?
Mchezo mzuri sana.
Kwa nini umepoteza?
Maandalizi madogo.
Asante sana, tunashukuru sana. Mchezo mzuri, mchezo mzuri. Amekubali. Mshindani anasema hakukuwa na uonevu. Mpinzani amechukua pointi 3 muhimu. Ndiyo mchezaji wa kwanza kuingia hatua ya robo. Asante sana, asante sana. Mechi nzuri, ushindani mzuri, matokeo mazuri, wachezaji wazuri. Hivi vyote vizuri vimetamalaki katika mashindano haya. Hapa asante, asante, asante. Asante sana. Hapa pia matokeo yametoka, matokeo yametoka vizuri. Hatimaye mzee Kingumba ametoka kwa pointi zake 3. Anakuwa ni mchezaji wa pili kuingia robo finali. Ya kale ni dhahabu. Ya kale ni dhahabu. Asante sana. Mzee, unaizungumziaje mechi?
Mechi nzuri sana. Yaani natafuta mwingine kama huyu.
Asante sana. Anasema anataka damu changa. Kaka, pole kwa kupoteza.
Tunashukuru. Mwenyewe najua kidogo, lakini tunasubiri best loser. Nina imani tutapata.
Asante. Fair play. Mzee Kingumba amechukua ushindi.
Yule baba yupo.
Hashimu Juma Kilumba anakwenda kuwa ni mchezaji wa pili ambaye anaingia hatua ya robo finali. Samani, simamisha bao kidogo.
Haya, mechi moja tu imebakia hapa, iko katika hatua ya mwisho kabisa. Kuna jahazi moja hapa naona imepakia ubaya ubaya, inaelekea kuzama hii. Lakini huu mchezo una matokeo magumu, unakuwaga na matokeo magumu sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mwenye keti tatu yeye ndio anayeshinda bao. Ni ufundi tu na hesabu nyingi. Haya, ndugu zetu huko ambao mmepaki pikipiki, tunarudia tena, tunawaomba toeni pikipiki zenu maeneo hayo.
Itachezwa na Omari Bashiri, hasimu wake akiwa ni Hashimu Kingumba. Mechi ya tatu itapigwa kati ya Chaku Amiri, hasimu wake akiwa ni Abdurrahmani Maulid. Na mechi namba 4 itakuwa ni kati ya Ramadhani Hamadi, hasimu wake akiwa ni Hasumani Muhammad. Niwatakie kila la heri katika hatua hii ya robo fainali. Naamini sasa Bakamisa tayari washuke kwa ajili ya kupeana taratibu. Shughuli.